Mwanaume mpumbavu, sijisikii kuongea na wewe.
Temba is a threat in this game and we need to stop him.
I don't care what you tell to anybody.
Utatuambia njia ambazo mnatumia kusafirisha madini kwa kukwepa kodi.
Yaani mheshimiwa, hivi wewe unadhani mimi nafanya hivyo?
Hebu mtoe huyu hapa. Mtoe huyu hapa mpumbavu. Kwenda zako.
Unajua Temba wewe.
Oya sikiliza, toa nje huyu. Ya, ni mgeni wangu, mwambie aingie. Hakuna haja ya gate pass, aingie tu moja kwa moja. Niko studio, siko ofisini. Okay. All right.
Milioni 500? TJ, milioni 500, nitawaambia nini bodi?
Kwanza nataka kuambia, hakuna mtu yeyote yule anayeruhusiwa kuingia studio kwangu bila taarifa. Lakini pia kwa sauti kama ambayo unaitumia kuongea.
TJ, nitawaambia nini bodi? Nitaelezaje matumizi ya milioni 500?
Nadhani huu ndio wakati wako sasa wa kutumia degree yako ya Harvard.
Unaniweka sehemu ngumu sana. Tangu nimefanya kazi na wewe miaka 4, hujawahi kuacha kunishangaza.
Right. Estazia, nimekuajiri hapa wewe kusimamia masuala ya fedha tu. Lakini hii attitude yako hii ambayo huwa unaionyesha sio kwangu tu, lakini kwa kila mtu, inakukosti wewe mwenyewe. Hebu ngoja nikwambie kitu. Juzi nilikuwa kwenye golf club. Tony akaja, mume wako. Unajua, kabla nilikuwa nafikiria Tony ni mtu mkorofi sana, mkatili sana. Lakini ni muungwana, mstaarabu sana jamaa. Nisikilize. Lakini nilipozungumza na Tony, nilielewa kila kitu alichokuwa nakisema. Tony ni mstaarabu, Tony ni muungwana sana. Na alinieleza vile ambavyo huwa anakupiga kila siku usiku kwa ushenzi wako. Akaniambia zaidi kwamba kwa tabia zako za kishenzi ulizonazo hizi, ndio maana hata huwezi kupata mtoto.
Enough! Wewe ni nani? Na umeingiaje hapa?
Unaona unavyoongea na mtu kama huyu, hata humjui. Unaanza kumuuliza maswali kama polisi. Wewe ni nani na umeingiaje hapa? Ameingia kupitia mlangoni. Badala ya kuongea naye kistaarabu kama vile. Habari ya saizi mdogo wangu?
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Kaka samahani, nilikuwa nimekuja kama tulivyoongea. Na kama unaweza kuwa na dakika 2 bro. Samahani, naomba usikilize track namba 2 kwenye flash yangu.
Mimi na dakika 200, maybe 250. Imegharimu nini kuongea na mtu kwa ustaarabu? Wewe ni nani? Chunga sana attitude yako. Karibu mdogo wangu, karibu keti.
Asante.
Umesema tusikize track namba 2 eh?
Ndio kaka.
Okay. Hiyo saxophone hiyo. Live.
Uvumilivu kipaji, nami nasema sikuachi kwa yale yote unayohisi, nikijua kwako nitakukimbia leo. Upendo wangu mtaji, maana Mola ndo mpaji. Siri zangu unitunzie, wacha nikwambie, nilikungojea wewe tu kama mwanga kwa giza. Sikutaka kuuliza, nilikuona tu, ona tu. Nini
Hey, I don't know about you guys. Sijui kuhusu wewe Estazia, but I love this. Bonge moja la ngoma yani. No, I think tunapaswa kufanya kitu. Naomba Estazia mpeleke ofisini sasa hivi. Maana tusipomsign huyu tutafail vibaya. Mimi I love this kid. Go now. Yeah.
Man.
Twende.
Yeah.
Be your Superman. I wanna be your Superman. Be your Superman.
Oh, karibu Esther.
Asante Regina.
Karibu sana.
Asante mami, vipi? Mbona upo juu juu hivyo?
Najiandaa kwenda polisi.
My God.
Najua siwezi kulala ndani, mwanangu yuko nje.
Pole sana mami. Lakini mbona hujaniambia amekosa kitu gani?
Karibu.
Asante. Pole sana mpenzi.
Shapoa, ndo mambo ya watoto
Changamoto eh?
sana.
Lakini hujaniambia sababu ilopelekea mpaka kawekwa lock up ni nini?
Ujinga tu my dear. Unamjua yule rafiki wa Priscilla?
Rafiki wa Priscilla.
Yule Temba.
Oh, Temba. Ehe, kafanyaje Temba?
Sasa wamegombana na mwenzie. Baada ya kaka mtu kuona Sean ndo kaenda akabeba ugomvi, kaenda kumfanyia fujo huko Temba.
Sasa huyu Shwani anaingilia mapenzi. Hajui kama mapenzi ya watu hayaingiliwi. Na kwa nini mpaka akafanya na fujo?
Tatizo la Sean ni moja, huwa hapendi kuonewa. Pia hapendi kumwona dadake akiwa anaingia kwenye matatizo ya aina yoyote.
Sasa saizi unataka uende mami, mimi sidhani kama unaweza ukafanikiwa, utajisumbua tu. Ushauri wangu nenda tu ndani kalale, usingizi wako mzuri. Asubuhi mimi na wewe tutaongozana, tutakwenda huko kumuona Shoni.
Karibu sana TJ Records.
Asante sana kaka.
Yeah. Tumekuchagua kwa sababu ya vocal. Yaani uliponipa ile flash, hata Estazia alichanganyikiwa. By the way, alipaswa kuwa hapa na sisi Estazia, lakini ana matatizo na mume wake. Kwa hiyo kuna uwezekano jamaa akawa amemzuia or something, I don't know. Lakini amekukubali sana tangu siku ile, tangu studio. Sauti yako ni ya pekee sana. Tasnia imezungukwa na wasanii mediocre wengi sana. Yaani ni vitu vya kuungaunga, beat ikitengenezwa ni ile ile, melody zinafanana, kila kitu kinafanana. Ukiusikiliza wimbo unaweza ukajua utaenda hivi, utapita, utapita, utakwisha. But you uko tofauti.
Binafsi siamini kuwa naweza kuwa nimekaa muda huu tunapata kinywaji. Sijaamini mpaka sasa hivi. Lakini nakuahidi kufanya kazi kaka. Hii ni nafasi kubwa sana kwangu ambayo si rahisi na sikuwahi kuifikiria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaamini, lakini nashukuru sana kwa unavyozidi kunipa moyo na kuniondoa ondoa hizi hofu na nini, lakini binafsi nashukuru sana kaka.
Lakini haso yako ujue. Wewe umenitafuta, umekuja studio fresh. Tayari una muonekano wa kistar. Look at your hair. Uko vizuri.
Asante sana.
Yeah. Uko vizuri sana mdogo wangu.
Asante sana.
Kaza tu, focus, focus.
Asante.
Maneno ya kuambiwa piga chini. Piga msuli, fanya kazi. Utachomoka mbona? Ulisign contract, si ndio?
Ya, nimesha sign.
Kopi yako unayo?
Nina
Eh? Safi sana. Basi piga hii faster, sababu kesho asubuhi una vocal training session, mazoezi ya sauti.
studio
Yep. Na trainer anaingia saa 1 kamili sharp, huwa ameshafika.
nitawahi. Hii ni nafasi kubwa sana kwangu kaka, na siwezi kuichezea hata siku moja.
Hivi kabla ya kuongea umewaza au umeongea tu? Hivi mimi naweza nikalala ndani nikamwacha mtoto wangu nje anang'atwa na mambo huko? Kweli inaingia akilini hiyo?
Sijaongea kwa ubaya, nimekwambia ili yule mtoto apate fundisho, ajifunze. Hii kumbebea kifua, kumkingia kifua, kila kitu anachokifanya unakuwa kifua mbele kumtetea, haumjengi, bali unambomoa mtoto. Nielewe mama.
Lakini Huyu Temba kwa hichi alichomfanyia shemeji yake ataweza kumwangalia vipi huyu mpenzi wake Priscilla? Yaani huyu Temba ninavyomchukia.
Sasa mami, unamchukia Temba, unajua na yeye ana hasira kiasi gani? Hutakiwi kumchukia Temba. Hapa kinachotakiwa ni kushirikiana mimi na wewe tupate good solution ya hili tatizo liishi.
Sawa.
Tatizo Regina na wewe una hasira za jirani, umemlisisha hadi yule mtoto kabisa.
Hapana bwana. Ninawapenda sana watoto wangu.
Ni kweli,
Sipende kuona wakiwa wanaingia kwenye matatizo ya aina yoyote.
ni kweli, nimekuelewa mami, lakini ni kweli.
Unajua vitoto vyenyewe viwili tu.
Wewe nawe. Haya basi mami aishe, hebu relax kidogo, sawa?
Usiniangushe.
Siwezi kukuangusha. Siwezi kukuangusha. Lazima nifanye ninachotakiwa kufanya.
Usijiingize kwenye makundi ambayo hayafai. Ujiangalie kila unapofanya kila kitu.
Hongera sana. Naona umekuja kuvunja ngome zilizojengwa kwa muda mrefu.
Naongea na nani?
Tena umekuja kwa kasi ya ajabu. Nataka kumiliki mziki na watu wote hapa.
We ni nani?
Na kwa pia katika hili hautafanikiwa. Niite Govinda Mlatino.
Govinda Mlatino.
Naam.
Sasa najua aliyekutuma. Mfikishie habari. Mwambie siogopi chochote kutoka kwake. Mimi ni TJ Temba Junior. Vitisho havinitishi mimi.
Umekuja kuharibu mziki na misingi ya biashara.
Kama ninafanya biashara halali bila kuvunja sheria, brother, siwezi kuacha. Na kwa sababu sifanyi biashara haramu, siwezi kutishwa na vitisho vyenu wewe na girlfriends wenu huko.
Huu ni ujumbe wa watu wote hawa wanakuangalia. Acha kufanya hicho unachokifanya, kitakuletea madhara.
Huwezi kuja kwenye klabu yangu na kuniambia acha kufanya hicho unachokifanya ukategemea nitakusikiliza. No. Hii ni dharau katika degree ya juu sana.
Good. Hii ni sumu unaitengeneza wewe mwenyewe. TJ, jiandae kuinywa.
This is crazy.
Tafakari.
Yeah.
Nani kaka?
Mimi ndio TJ.
Nakuamini.
Mimi ndio?
Nakuamini baba.
Mimi ni nani?
TJ.
TJ, baby.
Yaani tunakuelekea huko Mungu. Yaani unatamani hasa uniue na nyumba ulisiwe kabisa. Na hiyo ndio akili yako sasa hivi. Sio kingine.
Jamani. Sasa hayo maneno yote yanakutoka kwa sababu ya chakula kuchelewa ama kuna lingine?
Kwanza kwa taarifa yako. Chakula chako sikihitaji. Chakula pika kula mwenyewe, mimi sitaki. Kula peke yako.
Lakini we mzee, we mbona unapenda maneno maneno sana? Yaani we kila siku unanilaumu mimi. Nimekukosea nini lakini?
Yaani wewe umejitahidi kila njia, umefanya kila unavyotaka. Mradi univuruge mimi, nijutie kuwa na wewe, lakini umeshindwa. Sasa ukaona haitoshi, unahangaika kila kona, uniue ili nisionekane duniani. Hangaika, utafanikiwa tu. Na usichoke. Ili lengo lako litimie.
Yaani nashindwa hata sijui niongee nini. Eh? Nashindwa hata sijui niongee nini. Kwani wewe mzee unanitafuta nini mimi?
Mimi nikutafute.
Kuna kitu unachotaka kuniambia? Labda unashindwa jinsi ya kuanza kuniambia uanzie wapi. Hebu ongea moja kwa moja, sio unanizunguka hivi. Una nini we mzee?
Na mengi ya kukwambia. La kwanza, mwanamke mtu mbaya sana. Mbaya kweli kwangu. Wewe umevuruga maisha yangu mimi.
Mimi?
Wewe kumbe nani? Ukaona haitoshi, sasa hivi unavuruga watoto wangu, utakao wamiliki wewe. Wamiliki wewe. Si umekuja na watoto wako wale umezaa peke yako, umekuja nao. Haya, kaa watoto wako wote wamiliki wewe. Ufanye na roho yako.
Yaani wewe mzee wewe. Wewe mzee unajua Mungu anakuona. Na kuna siku Mungu atakunyamazisha tena kwa aibu.
Mwangalie mwanamke.
Ndio nakwambia sasa.
Kwani Mungu hakuoni? Na Mungu atuona wote peke yangu.
Kwa hiyo mimi nikutakie wewe mabaya. Hivi wewe leo una nini?
Tena wananitakia mabaya sana. Hivi nikuulize swali. Kama wewe mimi humtaki mabaya unanitakia mema. Haya. Mbona hivyo kama nafukuza kazi umefurahi? Tena usiku kucha umesherekea. Unacheka eh?
Hivi unajua kwa nini nilifurahi?
Nitajuaje na moyo wako, unajuaje moyo wako mimi?
Nilifurahi kwa sababu niliona sasa zipu yako itafunga. Na utakuwa huna pesa ya kuhangaika na vile visichana vidogo vidogo vinavyokudanganya. Na nikasema Mungu amesikia kilio changu. Na wewe utakuwa mume wangu, tena mume wangu peke yangu. Tena sio mume wala sio mume jina, mume wangu.
Muongo. Muongo sana. Una lolote? Ukuwa na fikra hizo. Na nasema hivi, mimi siwezi kunyamaza. Siwezi kunyamaza mpaka mtoto wako Temba atambue mimi kama ni baba yake. Mimi ndo baba yake Temba. Atambue hilo. Na kesho nampigia simu. Endapo asipokea simu yangu, mwanao Temba hatobaki salama.